Mke akikwambia saa zote anchoka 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 anchoka, kila kitu anchoka anchoka, kila kitu anchoka anchoka. Sasa huwa ni vipi? Ni huwa anchoka? Si yeye amekwambia amechoka? Sasa unataka nikwambia mimi kila kitu yeye amefanya nini? Ila kukwambia hilo anchoka hakuwa hachoki. Mwambie choka na hili pia la kunambia unchoka. Wewe umeniambia kila kitu yeye, mbona hili la kukwambia mimi ni nchoka hachoki? Sasa sisi Waswahili tuna msemo usema akufukuzae hakwambii, kwa hiyo na akutukiao hakwambii sikupendi. Umefahamu? Wewe elewa tu, ukaoneshwa kwamba ulikuwa hufahamu neno. Umefahamu? Kuna wengine manake hawafahamu kusoma mpaka wasomeshwe kadhaa kadhaa, usingojee hilo. Amechoka na wewe choka naye. We jaribu kumzungumzisha na huyu na huyu, ukimsikia mimi sitaki hili wala hili, mimi nishachoka, ninchoka ninchoka kuchoka. Basi kama umechoka mwambie bwana, choka, usichoke na mimi tu, choka na zangu pia, toka pweke. Yani achoke na wewe na kila kilokuwa chako wewe pia achoke nacho. Maana wanawake wengine mvajanja, yeye sikutaki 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 sikutaki, hakutaki wewe tu, lakini TV yako haitaka, kitanda chako hakitaka, hunitaki mimi na kila changu usikitake. Tuko? Kwa hiyo wewe ukiona mke namna hii, basi mwambie bwana, ima niregeshea mahari yangu wende zako, au kuwa muungwana basi nenda zako. Sawa? Usingojee akakuonesha kwamba sasa amekusikizisha kwamba yeye amefanya nini, amechoka. Ilobakia hatua ya baada ya hapo, ikiwa hukufahamu kwa sikio, utafahamu kwa nini? Na kwa macho kubaya sana. Naam.